Kwanza muhtasari wake. Urusi yaishtumu Uingereza kwa kuhusika katika milipuko ya mabomba ya kusafirisha gesi ya Nord Stream. Mashambulizi ya mabomu katika wizara ya elimu nchini Somalia yasababisha maafa makubwa. Na India imesema itachangia dola 500,000 kwa Umoja wa Mataifa ili kukabiliana na ugaidi duniani. Habari kamili. Moscow. Jeshi la Urusi leo limeishtumu Uingereza kwa kuhusika katika milipuko kwenye mabomba ya gesi ya Nord Stream, ilikidai pia kuwa wataalamu wa kijeshi wa Uingereza wameisaidia Ukraine kupanga shambulio la ndege zisizo na rubani dhidi ya meli za Urusi katika mji wa bandari wa Crimea wa Sevastopol katika Bahari Nyeusi. Kauli hiyo imetolewa na waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu. Moscow haikutoa ushahidi wowote, lakini inaichukulia Uingereza kama moja ya nchi zisizo na uhusiano mzuri na taifa hilo tangu Kremlin ilipotuma wanajeshi wake kuivamia Ukraine. Uingereza imetupilia mbali shutuma hizo na kusema ni uzushi mtupu. Aidha, Urusi imesema nchi za magharibi hazijairuhusu kushiriki katika uchunguzi wa kimataifa kuhusu milipuko hiyo kwenye mabomba ya gesi, wakati baadhi ya nchi za magharibi zikilitaja tukio hilo kama hujuma na kuinyoshea kidole Urusi. Mogadishu. Ofisi za Wizara ya Elimu ya Somalia mjini Mogadishu zimeshambuliwa leo kwa milipuko miwili ya mabomu yaliyotegwa kwenye gari. Polisi wanasema huenda kumetokea vifo au majeraha kwa watu wengi. Afisa wa polisi anayelinda wizara hiyo aliyefahamika kwa jina moja la Hassan ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa aliona angalau miili ya watu 12 na zaidi ya watu 20 waliojeruhiwa. Mkuu wa polisi Nur Farah amesema mlipuko wa pili ulitokea wakati magari ya kubeba wagonjwa yalipowasili eneo la tukio, huku watu wakiwa wamekusanyika ili kutoa msaada kwa majeruhi. Haikufahamika mara moja aliyehusika na shambulizi hilo, lakini kwa zaidi ya muongo mmoja kundi la kigaidi la Al-Shabab lenye mafungamano na Al-Qaida limekuwa mara kwa mara likiendesha mashambulizi kadhaa katika mji wa Mogadishu na kwengineko kwa lengo la kutaka kuipindua serikali ya nchi hiyo.